Mwili wa mwanaume mmoja ambaye bado hajafahamika umekutwa umetelekezwa katika kata Mbugani, manispaa ya Tabora. Mwili huo ambao unaonyesha ulishambuliwa, polisi wameuchukua kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Miongoni mwa mashuhuda waliofika katika eneo la tukio walikuwa wana haya ya kusema.
Kilichojiri, mimi nimeamka asubuhi kama kwenye saa 1, basi nikawa nimejiandaa, nimetoka ndani mwangu. Hao nakaa naye ni jirani hapa alipotokea tukio, nyumba kama ya pili. Basi nikakuta watu wamejaa, kwa kuuliza sasa kuna mtu kauawa, basi ndio nikafika hapo, muona mtu aliyouawa. Kwa kweli hatukumjua ni nani na hatujui kilichotokea, kwa sababu hata usiku hatujasikia kelele aina yoyote. Tumekutana na mwili umetupa hapo nje. Kwa hapa tuliosimama tumekuta mawe ambayo yamechukuliwa na polisi. Inaonekana alipigwa sana na mawe na wakamburuza inavyoonekana kwa wasilia jinsi ulivyokuta. Lakini mimi baada ya kuona ile tukio nilichukua tahadhari, nikawa nimepigia waandishi wa habari na nikawapigia polisi.
Hatujamtambua wala hatujui.
Na baada ya polisi kufika wasema nini?
Hapo ndo sikusogea, sikusikia.
Kwa nini?
Ni kwamba ndo matukio la kwanza ilitokea hapo kanisani, hili la pili.
Mbugani sijakutana na tukio hilo, ndio tukio la mara ya kwanza kwa mimi, sijui huko nyuma yangu. Sababu mimi nina kama miezi 10 niko mbugani. Sijakutana na tukio kama hilo.